Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani. Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno, upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Yake serious, kwa sababu njia zote za yeye kuwa namba moja anazo, anazijua, aoe asioe, awe na mchumba asiwe na mchumba, lakini kuwa namba moja ataendelea kuwa namba moja tu. Kwa hiyo afanye maamuzi.
Okay, sawa. Na Mama Dangote amekubali nowadays. Mama Dangote.
Mama Dangote na mai, mbona nafunguka sana? Mama, wewe unamuonaje kwanza Mama Dangote? Wewe unamuonaje? Wewe unamuonaje wewe? Mama kama mama, wewe unamuonaje? Wa moto. Mama sio mwepesi wa hivyo. Mama bado anampenda mwanae. Mama yani kuna mahali anatamani amwambie mwanangu hapa, hapa, hapa. Lakini issue ni kwamba Zuchu na yeye ana hela. Kwa hiyo mama inabidi naye atulie. Zuchu ana hela. Zuchu ni kama Diamond wa kike. Nenda YouTube. Nenda kwenye ma Boomplay. Zuchu ana hela nyinyi. Zuchu anaingiza pesa ndefu.
Waswahili wanasema Zuchu yale mapenzi kwa Diamond hajamshika kikawaida, kuna namna Uzanzibari fulani unatumika pale.
Au Zanzibari ndio hiyo pesa. Mtoto ana hela ndefu, mtoto anaimba yule, mtoto ana mashabiki, mtoto akiandaliwa show hela inaingia. Hata ungekuwa wewe ungempenda. Hata ungekuwa wewe eti. Hata ungekuwa wewe ungempenda. Mtoto ana mashabiki. Yaani mtoto yuko vizuri, mtoto kasimama, mtoto ana makando kando, Nasibu lazima atulie pale. Na naweza kusema Nasibu huwa anarukaruka, lakini pale mtaniambia
Kwa hiyo story ya hali ya kuisha.
akwisha kitambo.
Sasa bwana wakina Juma Lokole, Juma Lokole nafikiri
Japo Alia anaendelea kupata huduma zake za msingi na za rejareja, anaendelea dozi zake vizuri.
zamani kuna kipindi walikuwa nasema Aaliyah ni mjamzito. Iliishia wapi? Hatujaona tumbo, tumeona ipo kazini nowadays.
Hiyo habari niliona na hali yake niliona, inasemekana ilikuwa bahati mbaya. Ilikuwa bahati mbaya na ilikuwa ya Simba mwenyewe. Na ilifika mahali, si mnakumbuka, kanyang'anywa gari nini, lakini mama akamwekea kifua. Mama ana watu wake. Mama mtu wake Aaliyah. Mtu wake mpaka mtu wake tena. Which is nice. Unajua kila mtu na mtu wake. Huenda akawa anafanya vile ili kumfanya Zuchu aendelee kuwa smart. Mama mtu wake Aaliyah. Na Mama Dangote na Khadija Kopa hawana mahusiano ya hivyo jamani, samahani. Hawana mahusiano ya hivyo. Hawana. Hawana uswaiba wa hivyo, hawana. Kwa sababu ya mahusiano ya Nasibu na Zuchu. Yes.
Rafiki yako Juma bado ana
Esma sasa hivi na Zuchu hawana ukaribu kabisa, yani kuna kama ugomvi kati yao umetokea mpaka Zuchu kama unfollow Esma kwenye page yake.
Rafiki yao ni Aaliyah. Esma na mama wote rafiki yao ni Aaliyah. Na unaweza ukaona nyendo zao, ukaona vitu vyao, hivyo rafiki yao ni Aaliyah. Na ile haimfanyi Zuchu awadharau. Zuchu bado ana heshima kubwa, anawaheshimu. Limetokea jambo, mama anaumwa, Zuchu anaenda. Limetokea jambo la msingi, anashirikiana nao. Unajua yani Zuchu ana udiva fulani hivi. Unajua hela nzuri jamani.
Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ya tunaona Kwisa anaposti sana. Mwisho kuna siku mbili au tatu nyuma zimepita akaposti. Ameposti picha ya DC Jokate Mwegelo akiwa anakumbatiwa, akaandika maneno hivi: huyu mama kipo anachokitafuta sio kwa kumbatio hilo. Na kuna maneno ambayo yapo kwamba DC ana mimba na hiyo mimba ni ya
Kwani jamani, eh? Si nasemekana jamani.
inasemekana ni ya
Ya mtaalamu wa kuvunja bei nini nini, wa kuvunja bei.
Na hii ni kutokana na posti ambayo yeye mwenyewe rafiki yetu DC, kiongozi wetu mshupavu, anajituma, Jokate kumwish happy Father's Day Freddy Vunja. Watu wengi wamesema kwamba hii imemaanisha. Kwangu mimi naona ni wakati mzuri, wakati mwafaka, vigezo anavyo, nia anayo, and this is the time. Wacha kidogo atuletee kitoto cha ICU jamani. Tunafurahi kusikia hivyo, na mi nadhani ifike wakati afunguke tu kuepuka ghadhabu kama wale kina mama vile. Mi moyo umeniuma sana kwa sababu mimi tayari nimeshawahi kuwa mama na inshallah nitaendelea kuwa mama zaidi. Ile hali na kushikwa pale, yani pole Jojo. Aongee vizuri na wananchi wake, wamama wajue kama kuna ushauri wa kuweza kupewa apewe mapema. Wajua watu wakunyimi maneno. Sasa ukasikia kula mboga za majani kwa wingi, kula mlenda, dagaa kidogo, anaongeza nini chuma. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kuna vitu vingine ni baraka. Hivyo.
Bana, madam, sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Mimi nataka kuuliza swali la mwisho. Kuna ndoa mpya sasa hivi inakuja, Rich Mitindo na Jacqueline. Wengi wanasema hii ndoa ilikuwa haiwezi kufungika, lakini baada ya kuona Harmonize na Kajala wamevalishana pete, basi na wao wameona bora waje front kuzungumzia swala la ndoa, kwa sababu Jacqueline aliwahi kuwa ex wa Hamo. Hii unaizungumziaje?
Unaweza ukasema ndio na pia unaweza ukasema sio, kwa sababu mara nyingi vitu vizuri huwa vinafanana, huwa vinakaribiana. Unaweza ukashangaa nyumba hii na nyumba hii wote wamepika pilau nyama. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo au la si hivyo, basi tu imetokea vitu vizuri vinafanana au vinakuja kwa wakati mmoja. Japo habari nilizonazo mpaka juzi kati hapa kwenye Drama Queen, Jacqueline alikuwa bado anaendelea mahusiano na Harmonize. Mimi kwangu mimi kama kawaida naachilia mambo tu, yaendelee kupita.
Harmonize na Jacqueline Wolper alikuwa anapasha viporo.
Mpaka juzi kati hapa, lakini haina neno jamani. Haina neno. Japo inasemekana haina neno.
Haina shida kabisa.
Wafanye jambo. Unajua umaarufu unaenda na hela, umaarufu unaenda na kushirikiana. Ukitaka ufike mbali, nenda na wenzako. Hivyo.
Okay, sawa.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani. Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.